Tuelekee Ethiopia ambapo maelfu ya watu wa Tigray katika mji mkuu wa Ethiopia, Addis Ababa, wamekamatwa na kuna hofu ya ukamataji mwingine, wakati maafisa wakitoa amri kwa wapangishaji kuwasajili wapangaji wao na kuwatambulisha kwa polisi. Wakati huo huo, msemaji wa polisi amethibitisha kuwepo kundi la polisi wa kujitolea kwenye jumuiya katika mji mkuu. Wanaume wao waliojihami kwa fimbo walionekana katika maeneo ya mji mkuu Jumamosi usiku wakiwasaka watu wa Tigray. Mwanaume huyo anayezungumzia kuhusu doria na kutotaka kutambulishwa.
ሁሉም ትግርኛ ተናጋሪ።
Watu wote wa Tigray wanaonekana ni wafuasi au wapelelezi wa TPLF. Mtu yeyote anayefanya kazi ya kawaida au mwanamke anayetengeneza kahawa anatumiwa kwa mwelekeo huo. Imekuwa vigumu kwetu kuongea au kuzungumza lugha zetu. Hatuwezi kwenda nje, tunabaki nyumbani. Na sasa kwa kutumia swala la dharura wanamkamata kila mmoja bila sababu yoyote. Hujui hata wanakupeleka wapi.
Kufuatia mzozo huo, serikali ya Ethiopia imesema imewakamata watu wanaotuhumiwa kuunga mkono kikosi cha Tigray ambao wanasema wanakaribia Addis Ababa kufuatia vita vya mwaka mmoja na vikosi vya Ethiopia. Lakini makundi ya kutetea haki za binadamu, mawakili na ndugu na Baraza la Haki za Binadamu lililoundwa na Ethiopia wanasema ukamataji huo, ukiwemo wa watoto na wazee, unaonekana kuzingatia makabila.